Mwaka 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya mwaka 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Naam, tupende kuwakaribisha tena katika program za mahubiri haya ya Tumekaribia Nyumbani yanayoendelea kurindima kutokea kanisa hili la Ikulu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Wewe ambaye umefika mahali hapa, endelea kubarikiwa, lakini hata wewe ambaye unatupata kupitia Radio Rock FM, endelea kubarikiwa, na wale ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia television.
Kumbuka mikutano hii inarushwa moja kwa moja kutokea hapa Mbeya Ikulu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa namna ya kipekee tupende kutoa shukrani za pekee kwa Star Religion makao makuu Mwanza kwa kutuunganisha. Lakini wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, basi kuwa pamoja nasi tunapoanza vipindi hivi mpaka mwisho.
Naam.
Tunashukuru wadhamini wa mikutano hii, kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini chama cha wanataaluma na wajasiriamali ATAPE Nyanda za Juu Kusini, bila kusahau
Shule zetu ambazo zinaendeshwa kikanisa, shule ya sekondari MAS, kumradhi, MAS Mbeya Adventist Secondary School, lakini bila kusahau MAPS Mbeya Adventist Primary School.
Naam. Tunapoanza vipindi hivi tunaileta kwenu kwaya kutoka Ivumwe ambao wao wanakuja na wimbo unaosema Bwana Anaita.
Naam. Bwana anaita njooni.
Na hawa watakuja kutufungulia kabla hatujaingia katika kipindi cha ujasiriamali kinachoendeshwa, ambacho kimekuwa kikiendeshwa na Mama Tuli Musiani. Na leo tutajifunza nini? Leo naam,
Tutajifunza habari ya majumuisho ya siku sita, majumuisho ya siku sita. Hivyo baki nasi usikilize majumuisho haya.
tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na hatimaye siku ya sita. Nini ambacho tumekuwa tukikipitia? Kaa tayari tunapoanza vipindi hivi.
Lakini kabla ya kuanza, nafikiri tunatakiwa kupata ombi kwanza la kutokea kwa kaka Danieli Kilonzo.
Naam, naam. Awi.
Atakuja hapa kwa ajili ya kutubariki na ombi la ufunguzi.
Amen.
Tusimame tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako nyingi ambazo zipania katika siku hii ya leo. Tazama wana wako na binti zako tumehudhuria katika nyumba hii kwa ajili ya kupata neno lako la uzima. Tunapoanza vipindi hivi, uwepo wako uwepo mahali hapa. Kila mmoja aliyehudhuria katika siku hii ya leo asitoke bure, bali atoke akiwa amepata kile ambacho Mungu amekusudia kukipata siku hii ya leo. Tunaomba wale wote ambao wameandaa katika vipindi mbalimbali, Bwana wapate kuwabariki. Tunaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina.
Muda mwingi tumebeba, Yesu yupo hapa sasa kutua. Njoni, njoni leo kwake, tena msisite-site, msikawie leo, neema bado ingalipo. Jifunze mke wa Lutu, alikawia kawia, alitamani kote kote, akawa nguzo ya chumvi. Wasitao wenye kiburi walikuwepo, leo wametoweka, hawapo tena. Uhai zawadi ya thamani tumepewa, chagua Yesu, chagua uzima. Njoni, njoni leo kwake, tena msisite-site, msikawie leo, neema bado ingalipo. Jifunze mke wa Lutu, alikawia kawia, alitamani kote kote, akawa nguzo ya chumvi. Wajao kwa Yesu hufanywa wana wa Mungu, heri yao hao, milele wataishi. Mazuri ya Mungu yote wana watarithi, furaha ya ajabu kuwa na Yesu. Njoni, njoni leo kwake, tena msisite-site, msikawie leo, neema bado ingalipo. Jifunze mke wa Lutu, alikawia kawia, alitamani kote kote, akawa nguzo ya chumvi. Njoni, njoni leo kwake, tena msisite-site, msikawie leo, neema bado ingalipo. Jifunze mke wa Lutu, alikawia kawia, alitamani kote kote, akawa nguzo ya chumvi.
2019, Mbeya 2019. Habari za jioni. Ndiyo, tunaendelea na kipindi chetu cha ujasiriamali, na leo ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi leo? Leo ni siku ya 7, na leo tutafanya marudio ya vipindi vyote tulivyovifanya kwa muda wa siku 6. Kwa hiyo kila mtu aweze kusikiliza vizuri. Kwanza tulianza na misingi ya ujasiriamali. Kulikuwa na misingi mitano ambayo tulisema lazima tujifunze, na tukajifunza hiyo misingi ya ujasiriamali. Lakini baada ya misingi ya ujasiriamali tukawa tunataka kujua, je, katika misingi ya ujasiriamali tuweze kufanya nini ili kuitimiza hiyo misingi. Kwa hiyo katika kuitimiza hiyo misingi tukaona kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyatimize wiki ya kwanza, na mengine tutatimiza wiki ya pili na wiki ya tatu. Kwa hiyo tukiangalia kusudi la somo hili kama tulivyokuwa tumeanza, Kulikuwa na makusudi mengi, lakini kwa wiki iliyopita tumemaliza makusudi mawili: kuwawezesha wananchi kujua misingi ya ujasiriamali. Nafikiri hilo tumelimaliza. Tumeijua misingi ya ujasiriamali. Tumejua mtu ambaye anatakiwa kuwa mjasiriamali halisi anatakiwa aweje. Tumejua hiyo. Lakini kitu kingine ilikuwa kuwasaidia wananchi namna ya kujitegemea. Hilo nalo tumeongea katika hizo siku 6 zilizotangulia. Alafu tuliona kwamba katika wiki ya kwanza tulikuwa tumepanga kwamba tutatakiwa kujifunza maana ya neno ujasiriamali ambalo tumeshajifunza, na namna ya kujitambua, kitu ambacho tayari tumeshajifunza, na siri kubwa iliyofichika inayotutesa sana Watanzania, nafikiri hiyo nayo tumeijua. Kuna hiyo siri ambayo kama wote tutajirekebisha na hiyo siri, basi maisha yatabadilika. Na jana tukawa na mfano halisi, tulikuwa na mgeni wetu hapa akatuambia kwamba yeye ni namna gani anaishi na namna gani ameendelea, tukaona. Sasa leo tutaendelea tu kumalizia kwamba katika hizo siku 6 tumejifunza mambo muhimu yafuatayo. Mitaji tuliyopewa bure lakini hatuithamini. Kuna mitaji ambayo tumepewa bure lakini hatuithamini. Ni mitaji gani hiyo? Tukaona kwamba mtaji wa kwanza ni muda. Muda, watu wote duniani tumepewa muda sawa. Hakuna ambaye anapewa masaa 24, mwingine 26, mwingine mangapi. Wote tumepewa masaa sawa. Lakini kinachotutofautisha ni namna ya kutumia huo muda. Kwa hiyo huu ni mtaji. Kama ulikuwa hujui, kuanzia leo, kuanzia haya masomo yalivyoanza, uweze kutilia maanani sana muda wako, kwa sababu muda wako ni mtaji mkubwa katika maisha yako na ni pesa. Kwa hiyo kama muda wako huuthamini, basi unakuwa unaupoteza, lakini ukiuthamini utakupa matunda yaliyo bora. Tukaona kwamba mtaji mwingine ambao tumepewa bure ni juu yako kutumia au kutokutumia, ni uadilifu na uaminifu. Hakuna mtu atakushurutisha kuwa muongo, hakuna mtu atakushurutisha kuwa mwadilifu, ni wewe mwenyewe kuamua. Lakini kama unaelewa kwamba kumbe huu ni mtaji katika maisha, basi utajitahidi kuwa mwadilifu na mwaminifu. Na huu mtaji kama tulivyosema ni siri ambayo imejisitiri sana, watu wengi tunashindwa kuamua. Lakini kama watu tungejua kwamba kumbe hiki kitu kina umuhimu zaidi, tungekuwa waadilifu na tungekuwa waaminifu. Kwa sababu tukiangalia upande wa dini inasisitiza hivyo hivyo, anasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Wachungaji wetu wamekuwa wakituambia. Lakini kwenye ujasiriamali nako ni kitu hicho hicho kinasema kwamba watu wanashindwa kuwekeza kwa watu wengine shauri ya kukosa uaminifu. Kwa hiyo unaweza ukajua jinsi ulivyo mtaji mkubwa sana katika ujasiriamali, lakini unapata bure, ila ni wewe mwenyewe unaukataa. Kitu kingine ambacho tunapata bure ni bidii au uvivu. Mtu huwezi ukasema mimi nilizaliwa mvivu. Hakuna anayezaliwa mvivu. Kwa hiyo mtu unajituma mwenyewe, au mtu unaweza ukajibwetesha mwenyewe ukawa mvivu. Ndio kama hivyo kijana wetu wa jana alisema walikuwa wanaamka mapema saa 12 ndio wanaanza kazi. Lakini kuna mtu mwingine analala mpaka saa 3 mpaka saa 4. Lakini mwingine anaamka saa 10, anaamka saa 11 anaanza kazi na anafanya kwa masaa 10, 12, wengine mpaka 16. Kwa hiyo napo bidii nayo tumepewa tu bure. Hakuna mtu atakayekuambia kwamba unainunua au lazima uwe na hiki ni hiki. Hapana, ni wewe kuwa tayari na kufanya kazi, basi unakuwa unabadilika katika maisha yako. Jambo lingine ambalo tumeona nalo ni la kupewa bure ni ujasiri au uoga, kuthubutu. Tumesema kuna watu wengine wanakuwa waoga, hawataki kuthubutu. Lakini kwa nini we muoga? We ni mtu mzima, unaelewa. Lazima ujaribu kuthubutu kufanya jambo. Uoga hautakiwi, lakini hata Biblia yetu nayo inatuambia kwamba uoga hautakiwi. Kila wakati anakuambia usiogope, usiogope.
Kwa hiyo kama we ni mjasiriamali halisi, usiogope. Jaribu kuthubutu kuanza kitu, na ukianza kitu kiendeleze na utaona mafanikio. Mtaji mwingine ambao tunapewa bure na ni wa thamani sana ni heshima. Unajua jamani, heshima ni kitu cha bure, lakini heshima inaweza kukusaidia sana katika kuendeleza maisha yako na ukafika mbali sana. Shauri tu una heshima. Heshima nayo hainunuliwi, ni we mwenyewe kuamua, niwe na heshima, niwe na kiburi, unaamua. Na mtaji mwingine ni kujitambua. Tuliongea kwa kirefu kwamba tuweze kujitambua, tuweze kujitambua katika jamii, kwamba mimi katika jamii natakiwa nifanye nini, mimi kama mimi katika maisha yangu nifanye nini, mimi kama mama, mimi kama baba, mimi kama dada nifanye nini. Tukaona kwamba kujitambua ni wazo ambalo ni muhimu sana, kila mtu aweze kuwa nalo na kila mtu ajitambue, kwa sababu usipojitambua inakuwa ni shida. Sasa katika haya mambo yote tuliyosema, je, ni mtaji upi ulio bora kuliko yote? Mtaji ulio bora kuliko yote ni uaminifu na uadilifu. Period. Hakuna kitu kingine zaidi. Kwa sababu utakapokuwa mwaminifu utapata vitu vingine vyote. Utapata msaada, utapata hizo pesa na utapata akili ya kufanya kitu, kwa sababu tu umekuwa mwaminifu. Lakini mtaji unaofuatia ni bidii. Uvivu haufai. Kwa hiyo unakuwa mwaminifu. Ukishakuwa mwaminifu, fanya bidii. Ukifanya bidii, cha tatu uwe jasiri. Kwa hiyo ukishaviweka hivi vitu vitatu, utafanikiwa sana. Iwe biashara ya kuuza machungwa, iwe biashara ya kutengeneza ndege, iwe biashara kubwa, iwe ndogo, misingi ni ile ile: uaminifu, uadilifu namba 1, bidii namba 2, ujasiri na kutokukata tamaa. Kwa hiyo hivyo vitu ukivishikilia utaenda vizuri sana. Sasa tuangalie mambo yasiyofaa. Mambo yasiyofaa ambayo mjasiriamali inabidi uyaache kuanzia leo au kuanzia wiki hii tulivyoanza kujifunza. Tuache kuiga hasa mambo yasiyo na faida. Unajua wiki ijayo tutaongea kwa kirefu sana. Kuna mila potofu ambazo tumeziiga ambazo hazina faida. Lakini kuna mambo ambayo mtu mmoja mmoja anakuwa anaiga. Tukaweka na mifano kwamba unajua saa nyingine mtu unaiga tu, uko kwenye jumuiya, wenzako wamekwambia tushone sare, wewe kwako uwezo huna, lakini unataka tu kuiga. Wenzangu wameshona, lazima na mimi nishone. Lakini uwezo wa kifamilia hauruhusu, lakini unaiga tu. Lakini kuna mambo mengine mengi ya kuiga. Mtu kaona na gari fulani na wewe unaiga tu kununua gari lile. Hujui yule mtu anafanya shughuli gani, lile gari linamsaidiaje. Baada ya kuangalia mahitaji yako ni yapi na uweze kuyatosheleza mahitaji, unakuwa tu kuiga. Afu kuiga ni aina ya uvivu, kwa sababu hutaki kuisumbua akili yako kufikiri na kujitambua na kusema hivi sasa mimi hebu nikae chini nichekeche haya maisha yangu niyawekeje. Unaiga tu, fulani kafanya hivi ngoja na mimi nifanye, fulani kafanya hivi ngoja na mimi nifanye. Hasa hayo ni mambo ambayo hayafai kwa mjasiriamali. Jambo lingine, uvivu. Uvivu haufai kabisa. Tumesema kwamba mtu kufanya kazi masaa 4, 5 siku nzima, afu na wewe unasema umefanya kazi, hiyo kwa kweli ni aibu. Inabidi tufanye kazi si chini ya masaa 8 kuendelea hapo mpaka masaa 16. Na tufanye kazi kwa kujituma, sio unatakiwa unasubiri usimamiwe. Huna sababu ya kusimamiwa. Kwa hiyo fanya kazi, tusiwe wavivu. Haya ni mambo yasiyofaa kabisa kwa mjasiriamali. Kitu kingine ni kujilinganisha. Unajua watu wengi tumekuwa na shida. Mimi ni tuli, mimi ni tuli, nimeumbwa kama tuli, inabidi niende kitulituli. Nisiende kimisezi mwasomola somola. Hapana. Lazima kila mtu aende vile alivyoumbwa, kwa sababu Mungu amekuumba. Tumeona kabisa kwamba kila mtu ameumbwa kivyake na ana thamani, na ni tunu moja, ni lulu moja ambayo inatakiwa kuonekana.
Sasa kama unaanza kujilinganisha na mtu, ina maana unapoteza ile lulu yako ambayo Mungu alikuumba nayo. Baada ya kukaa kuifufua na kuionyesha, unaanza kuiga ya mtu mwingine. Na kwa sababu unaiga ya mtu mwingine, haiwezi katoka vizuri. Kwa hiyo tusiwe tunaiga, tusiwe tunajilinganisha na mtu yeyote. Tuwe watu wa kuona kwamba mimi kama mimi nafanya hivi kwa sababu nimeona hiki ili jambo ni jema na nitalifanya. Na mwingine naye atalifanya kwa uwezo wake kwa sababu ameliona hilo jambo ni jema. Kitu kingine ambacho hakifai ni manunguniko. Tusiwe watu wa kunungunika. Unajua hapa duniani hatukuzaliwa kunungunika. Tulizaliwa tuwe na furaha, tufanye kazi kwa bidii na tufanye kazi kwa uzuri, tusaidiane, tushirikiane. Sasa inapokuja manunguniko, kwanza unapunguza siku zako za kuishi. Kwa sababu kila wakati utakuwa huna raha, kila wakati unakuwa tu mtu una huzuni. Na unapokuwa na huzuni unaleta msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo unapunguza miaka yako ya kuishi. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na manunguniko. We songa mbele. Hata kama unapata changamoto, tafuta zile changamoto kuzifanya fursa. Ndio maana nikasema, kama mnakumbuka mfano kwamba hata kama labda umekaa kwa mtu akakunyima kitu fulani, akakunyima hata ukaenda kukopa pesa akakunyima, usianze kukaa kufikiria huyo mtu aliyekunyima pesa. Kaa kufikiria namna gani utatafuta pesa ya kwako peke yako, iwe yako. Ukiwa na pesa ya kwako utajitawala mwenyewe na utajua namna ya kuiendesha ile pesa. Lakini ukitegemea kwamba nina kaka, unajua kakaangu ni waziri, kwa hiyo nitaenda nitakopa mtaji atanipa. Sasa utakapoenda hajakupa, utaanza kumlaumu. Badala ya kusema mimi sasa hapa nitafute namna ya kupata pesa. Kwa hiyo tuwe watu wa kujifikiria kutoa ila sio kupokea. Sasa tuangalie kwamba haya ni mambo ambayo tumejifunza kwa wiki hii, na haya mambo tuweze kuyazingatia kwa sababu haya ndio mambo ya msingi kwa mjasiriamali. Na tutakapokuwa tunaanza wiki mpya, tutaanza wiki mpya kwa kuangalia mila zetu potofu ambazo zinatufanya turudi nyuma kimaisha. Kwa hiyo tutakuwa tunaziangalia hizi mila na kuzichambua na kuona kwamba ni wapi turekebishe. Kwa hiyo tutakuwa tunarekebisha mila zetu ambazo hazitufai, na zile mila zinazotufaa tutaziendeleza kwa bidii zaidi na kuona kwamba sisi wajasiriamali ndio tuwe watu wa mstari wa mbele kufanya mabadiliko. Unajua katika kila mabadiliko, hata ukiangalia kama ni historia ya kanisa, kama ni historia tu ya ulimwengu. Mimi wakati nasoma tulikuwa tunasoma vitabu vya Karl Marx, Leninist, lakini siku hizi havipo kabisa kwa sababu mambo yamebadilika na kuna mambo ambayo yamefanyika mabadiliko. Sasa na sisi kama wajasiriamali kuna mambo ambayo tunatakiwa kufanya mabadiliko. Zile mila potofu hatujui zilianza wapi, lakini sisi tukae chini tuanze kufikiria na kufanya mabadiliko. Na atakayefanya mabadiliko ni mimi na wewe, na jamii nzima itabadilika. Baadaye itakuwa historia tu kwamba kumbe zamani watu walikuwa wanafanya hivi, lakini siku hizi tunafanya hivi, na inakuwa ni kitu kizuri. Kama vile ambavyo barabara inakuwa ni rough road, lakini ikiwekwa lami unabaki tu, hii barabara mwaka jana ilitusumbua, lakini sasa hivi imekuwa lami. Na sisi iwe hivyo kwamba jamani, tulikuwa tunajitesa na haya mambo, kumbe haya mambo tungeacha siku nyingi tungekuwa na maendeleo. Kwa hiyo niweze kusema kwamba kesho tutaanza kwa nguvu, kwanza kujifunza mila ambazo ni potofu, na Mungu aweze kutusaidia. Basi tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa mambo yote ambayo unatufundisha. Tunamaliza wiki Baba, bado wiki zingine mbili. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi. Yale yote tunayojifunza tukayafanyie kazi. Katika jina la Yesu, amina.